Habari.
Nzuri, naitwa Catherine Kahabi, mwandishi na mtangazaji wa Global TV.
Ndio,
Kuna habari ambayo imetufikia hivi punde ikihusisha vifo vya watu wanne maeneo ya Manyoni.
ndio.
Hizi habari ni za kweli? Tunaomba uthibitisho wako kamanda.
Ya, ni sahihi. Limetokea baada ya ajali kutokea eneo hilo ambapo imehusisha magari mawili, gari namba STK 8925, gari ambalo ni la Wizara ya Kilimo, ilikuwa natoka Dodoma kwenda Shinyanga.
Mm. Okay.
Walipofika eneo hilo liligongana uso kwa uso na lori zenye namba za usajili RAC 152Y aina ya Howo semi-trailer
Naam.
na kuweza kusababisha vifo vya watu watano
Okay.
wote waliokuwepo kwenye gari hiyo namba STK. Kwa hiyo maafisa wanne pamoja na dereva wote wafanya jumla watano.
Pengine kwenye ajali hiyo kuna majeruhi ambao wamesalia,
Na jeruhi ni dereva wa ile gari kubwa ambaye amepata majeraha, amepata maumivu madogo madogo baada ya ajali kutokea, lakini anaendelea vizuri.
na labda chanzo cha ajali hiyo ni nini kwa mujibu wa taarifa ulizonazo hapo?
Chanzo cha ajali na nilikuwa eneo la tukio ni kwamba ni uzembe wa dereva wa hii gari ya serikali ambaye naye ni marehemu, aliyekuwa anayapita malori mawili yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, na hatimaye sasa kuweza kugongana uso kwa uso na lori ambayo ilikuwa linatoka upande wa pili kuelekea Dar es Salaam.
Mm. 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 Okay. Tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, tunaomba ujitambulishe majina yako kamili.
Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Sweetbert Njewike, kamanda polisi mkoa wa Singida.
Asante sana.
Asante sana.